Did you know the driver? How do you know your number?
I don't know the driver. I know the lady.
How do you know the lady?
Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Today niko hapa hivi kwa sababu ya story ya Kemboi ndio tena imechipuka tena. Hii mambo ya kutoroka. If you don't know who is a Kemboi, a Kemboi is a housemaid who runs away from the boss without papers. So she becomes a Kemboi and she doesn't have any freedom of movement. She doesn't have any access to medical facilities. So there's a lady who was running away and she was caught. Unfortunately, her boss just caught her, and then the boss demanded that she should give the number of a Dalala whom she was going to visit. So it happened that the driver who came to Kemboisha her was jailed, was taken to jail with the car, together with the car. Sasa driver ako ndani na gari lake, msichana alipeana namba ya Dalala. Hatujajua what happens, but we are going to do a follow up tujue huyu Dalala alishikwa. So mi nataka kuambia Dalala ni ule mwenye ana host au makemboys wakitoroka, ule yeye pia ni advanced kemboi mwenye ameishi sana na kuna nyumba yake. Sasa nataka kuambia watu wale wenye wako kwa contract, stick to your contract. Unaona huyo mwanadada amejivaa vizuri, amevaa baya, ako na kabai kake hapo, ameombwa simu apeane namba. Ni kubaya by the way, ukijaribu kutoroka ushikwe na boss wako unaweza fanyiwa anything. Boss amemwambia nachukua hii video kwa sababu you are my worker. That is why I tell people ukishaenda Middle East, boss wako anaku own for the next 2 years, hiyo ya contract. After 2 years you are beyond kukua kwa boss ama kwa agent. So huu mwanadada I don't know what will happen to her, lakini ni aibu sana. Watu wa stick kwa contract. Watu wakitoroka wakienda huko nje wanapatwa na shida sana, na saa zingine wengine hawajulikani kwenye waliko. Watu wamenitafuta wengi wanasema maybe my sister alienda Saudi Arabia, nikasikia alikemboi, hatujai sikia kutoka kwake maybe 3 to 4 years, 5 years, simply because wakishatoroka huwa wana change laini, laini inaharibiwa ndio awezi asiwe traced. So maybe hajanunua laini, inakuanga ni story mingi. So I just want you to have a look kwa huyu mwanadada, muone vile anashindwa kujitetea na boss anamchukua video. Ndio huyu hapa.
Did you know the driver? How do you know your number?
I don't know the driver. I know the lady.
How do you know the lady?
The lady, my sister is back in Uganda, is the one who gave me the number.
Your sister in Uganda, she knows the lady? The lady, she, Maureen? What's her mobile number? Give me her mobile.
I don't have the phone.
Where's your mobile?
They took it there.
Bueno, jibu. Now you give me, you, look, this is good for you. I'm taking this video because you are my worker. I am concerned at you. If anything happened to you, you will be in trouble. You know this driver, he is in jail now with his car. We confiscated him. Why? Because there is a lot of victim, a lot of people